E bana, this is E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea story mbalimbali za mastaa kutoka nje na ndani ya Tanzania. Leo tuko na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wanaunda kundi la ROSTAM, si mwingine bali ni STAMINA Shoro Bwenz. Sasa bwana, mnafanya poa sana na ngoma yenu ya Kaka Tuchati. Of course, kwanza nikusalimie, mambo vipi mzee?
Kama kawa brother.
Fresh?
Niko poa kabisa mwana.
Hongereni sana, mmekuwa na hip hop kwenye mafanikio yani ambayo kiukweli kabisa tumeshazoea kuyaona kwenye Bongo Flava.
Bwana tunashukuru, lakini tunamshukuru pia Mungu. ROSTAM tumekuwa tuna rekodi hizo sana. Mungu anatusaidia sana. Deliver kazi zetu tunazozitoa zinafika kwa watu na watu wana support. Kwa hiyo inaonyesha kabisa tunachokifanya kinazingatiwa. Lakini silaha kubwa ni ubunifu tu. Yaani hiyo ndio kitu nachoweza nikakwambia. Silaha kubwa ni ubunifu tu.
Kwa hiyo so special kwa ROSTAM ni ubunifu.
Yeah. ROSTAM ni chuo cha ubunifu.
Okay.
Hapa ni chuo cha ubunifu. Hakiwezi ishiwa material hata siku moja. Na sisi kwa sababu moja kati ya theme yetu before tujafanya kitu tunawaza, tunakiwazia sana kwanza. Sisi sio watu wa kukurupuka na kuingia studio tu kuimba baby na kupenda au sijui nini nini. No. Sisi lazima tukae chini tujue tunafanya nini, kitu gani tofauti kwa ajili ya nani, yani lazima. Yeah.
Huwa kuna ugumu gani kuandaa content ya wimbo ambayo inawafanya wote muimbe katika topic moja? Ujue moja kati ya vitu ambavyo changamoto kwa wana hip hop ni kuandaa topic, yani ngoma moja afu wote ni wanaume. Bora kama mwanamke na mwanaume mngeimba nyimbo za mapenzi. Mnapata ugumu gani kuandaa content kwamba okay, hii content itakufaa hata kama ukipiga show mwenyewe au mimi itanifaa nikipiga show mwenyewe?
Kiukweli ndio maana hata ndani ya ROSTAM kuna watu wengi, kuna watu ambao wako nje ya mchezo, wao pia ni kazi yao ndo kama hizo creativity, wanakaa wanatulia, oya wazee, sasa hivi sisi tunaona tufanye kitu hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo na sisi wenyewe akili zetu za mimi na Roma, Roma ni msanii mzuri akiwa mwenyewe tangu miaka 12 huko iliyopita. Mimi ni msanii mzuri nikiwa mwenyewe miaka 10 sasa hivi kwenye game. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa umri wetu kwenye game, uzoefu na vipaji vyetu binafsi binafsi vya kila mtu mmoja tukivichanganya sasa na vya pamoja, ni kutafuta content ni kwetu ni kitu kidogo sana. Ni kuwaza. Ndio maana kila kitu kwetu sisi, ndio sisi tuna msemo wetu tunasema, yani kila mechi ni UEFA. Yani hatuchezi ligi ya kawaida. Yani sisi tukiwa tunataka tufanye kitu tunafanya kitu kweli kweli. Yeah.
Nahisi kwamba mmechelewa kujiunga kutana na Roma, kutengeneza ROSTAM kwa haya mafanikio ambayo mnayapata.
Unaweza kukuta tungewahi tusingefika mpaka hapa. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna bondi zinatengenezwaga na zinaenda vizuri. Yeah, na sisi unajua sisi sio kundi, sisi ni familia unajua. Sisi sio kundi kwa sababu ukiachana mambo yote, Roma mimi ni msimamizi wa ndoa yangu. Roma mimi ni rafiki yangu wa karibu. Si unanielewa? Mke wake na familia yangu ni marafiki. Si unanielewa? Roma ni rafiki wa familia yangu. Yaani sisi tuna bondi ya vitu vingi.
Hii bondi imetengenezwa na muziki kwanza ndo ikafuata kwenye familia, au ilianza kwenye familia ndo ikafuata kwenye muziki?
Tulianza kuwa washikaji kabla hata ya kufanya muziki pamoja. Tulianza kuwa washikaji kipindi mimi ni STAMINA kama STAMINA na Roma kama Roma. Tunachekiana ile ana appreciate kazi zangu, mimi na appreciate kazi zake. Tukaanza kuwa washikaji mpaka yeye akaanza, unajua Roma yeye ndo alianza kunishirikisha mimi kwenye nyimbo ya Mwana Kondoo kama unakumbuka. Na mimi nikaja nikamshirikisha kwenye nyimbo ya Mmeniroga Remix. Kwa hiyo unaweza ukaona yani sisi hatujaanza hapa. Tumetokea mbali kuzitengeneza hii bond mpaka imekuja kuwa fit. Yeah, tunamshukuru sisi wenyewe tunakaa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bwana ROSTAM, mmekuwa na upepo tuseme hivyo. Yani kama kibongo, yani kama ingetokea nyinyi mngekuwa labda mnafanya yani wanaanza kwanza wao alafu mnafuata nyinyi, mngepata shutuma ya kukopi idea za video. Mlianza kwa kwenye ngoma ya Kijiwe Nongwe, yes, na ambayo ikafanana na Drake, si ndio? Lakini sasa hivi kuna ngoma ya John Legend. Yes, ile sasa ubao ukitaka ukipost na block, unaona Roma alipost fast ikapotea. Ukipost na block. Yes, yeah, ukipost Insta mwenyewe nilipost, lakini mwisho bahati mbaya unaiblock. Yaani ukishapandisha tu nataka kuonesha kwamba watu kwamba idea imetoka hii lakini inapotea. Wanaiblock Sony. Sony wenyewe wanaiblock. Unajua wenzetu, ya muziki ya wenzetu ina copyrights. Ukishaweka hata Instagram sio YouTube peke yake. So far hii kwenu inawapa inspiration ya kitu gani mnapoona kwamba ideas zenu zinaonekana kwa wasanii wakubwa? Au kuna kitu gani behind? Unaweza kuta kuna mtu yuko Hollywood kule au sisi hatufahamu.
Wanafuatilia labda unaweza kukuta hivyo mwanangu, lakini all in all ubunifu una taswira kubwa. Unajua mtu kuiga kitu chako usipanic tu kwanza kuona kwamba kwani kaiga, no. Amekigaje? Kakiga kama ni kizuri worldwide good. Sema tu kwenye ile appreciation, wazungu wanahitaji appreciation, yes.
Appreciation.
Umeona ile ndo kitu. Yaani kukubali kwamba oi, nilipenda hichi, nikaamua kukiiga. Hiyo ingekuwa perfect zaidi kwa sababu ingetupa mileage pia. Yaani sasa kukaa kumtegemea Drake akupe hiyo au John Legend akupe hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaishia tu kusema basi we are genius kama tunaweza kufanya vitu na dunia inaona na inafanya. Kwa sababu hata siku za kutoa, wewe si umeona sisi nyimbo yetu ina muda gani? Na wiki na, lakini John Legend katoa video jana, si juzi na
Kuna siku 6 au 5.
umeona. Sasa unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa yes, kumbe tunaweza kufanya. Lakini sometimes usiseme tu labda watu wamekuiga. Vipi kama idea zimegongana?
Hapo ndo nyingi tu kila siku ndugu yangu. Yaani najaribu kuwaza tu ingetokeaje kama wangekuwa wanaanza wao alafu labda unakuta bachupa mshashuti muda huo afu inatoka leo John Legend afu nyinyi ndo mnachia chupa yenu kesho.
Bwana, ingekuwa noma sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Tuseme tu kwamba Tanzania inabidi ijivunie ina vijana ambao wana vipaji na wanavitumia vizuri katika kazi zao. Yes.
Ni kujaribu labda kufanya contact na madirector, maana inawezekana kwamba ikawa rahisi kumpata director kuliko kumpata Drake. Pengine labda kuna kitu mnaweza mkashare zaidi, pengine labda hata hao madirector wanatamani kuwa face nini lakini hawajui wanawapata vipi.
Mwanangu, umeuliza swali zuri sana. Bwana, si lazima tufanyie follow up ya hicho kitu. Kwenye ile ya Drake, bwana Nicholas alijitahidi kufuata follow up hiyo, lakini kuna vitu vikawa vinaona vikawa haviko sawa, contact na huyo jamaa ikawa ni ngumu. Lakini hata kwenye hii pia hachoki kujaribu. Ndio uzuri wa Nicholas, hachoki kujaribu. Kwa hiyo let's see, huwezi jua bro.
So far ngoma yenu sasa hivi Kaka Tuchati, mpokezi amekuwa makubwa sana. Pengine expectations zilikuwa hivi ambavyo ziko sasa hivi. Unajua ni kipindi cha corona, ni kipindi ambacho kikweli watu ni ngumu kupokea kitu kwa haraka haraka, unajua. Unaona ngoma zinatoka pia.
Sisi tulisema hivi, sisi tutatoa nyimbo ya corona, ila nyimbo yetu itakuwa ni tofauti na nyimbo zingine zote za corona. Yaani sisi hatutaki kuambia paka sanitizer nini sijui siosha sijui maji yanayotiririka. Utaboreka sana tukikwambia ndani ya dakika 3 zote. Lakini kwenye stories tunaweza kukuchanganyia vitu ambavyo na wewe ukawa fani navyo. Kwa hiyo ukajikuta hata janga unaanza kulisahau. Sisi shida yetu pia ilikuwa tuwape Watanzania moyo kwamba hivi vitu vipo na vinapita. Kwenye kipindi cha corona pia una uwezo wa kuenjoy na vitu vingine na mambo yakaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni message, lakini ukiweka ndani ya message pia tuliweka ubunifu wa kupiga story. Unajua watu mkiwa mnapiga story, hamwezi kuwa mnazungumzia jambo moja tu. Lazima mtakuwa mna jump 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 jump.
Yes, of course kwenye video yako Roma labda alishindwa kukuuliza. Moja mimi nikuulize bwana hapa. Yule dada yule anapita pita pale na kitumbo nini? Unaweza kusema au pengine kweli kweli STAMINA. Unajua kuna kuigiza au pengine kuna nyuma ya pazia basi una shemeji tayari, maana kuna mtu alikuwa anapostiwa postiwa bwana akasema na STAMINA pengine labda tayari ana mwenza sasa hivi baada ya kuachana na shemeji yetu na nini. Watu wanazusha unajua.
Sana. Sasa mimi siku hizi mambo ya mahusiano sio vitu ambavyo napendaga kuviongea sana. Nishamaliza kwenye asiwazi. Nikiendelea kuongea nitaonekana ni mwanaume fulani mwenye gubugubu sana. Na mimi sitaki hivyo. Mambo ya mahusiano ya kwangu kama ya kwangu yatabaki kwa private tu. Lakini ile ni message ya director. Kwenye ile video ni message ya director. Haihusishi na chochote. Lakini ni message ya director. Lakini kwenye mambo ya mahusiano, mimi ni mwanaume, siwezi kuwa nimekaa eti sina mahusiano, ni uongo. Si unaelewa? Kwa hiyo tuiache kwenye engo ipo. Nipo kwenye mahusiano na nani? Hilo ndo linabidi liachwe private.
Bana, kwenye sasa hivi mna kampeni yenu ya kununua ventilators. Mapokezi yako vipi? Sisi tunaona tu kwenye mitandao. Unajua Tanzania sometimes tuna tabia ya kusupport kwenye mitandao, ila sasa nyinyi ambao mnachanga mnapokea zile pesa kidogo inakuwa changamoto. Vipi sasa mapokezi sasa yale halisia kabisa kutoka kwa wananchi?
Tunamshukuru Mungu. Unajua muitikiaji mzuri ni yule muitikiaji ambaye anafanya kweli. Yule mtu wa kwamba hey, no mwanangu wazo zuri tutachangia afu achangi. Huyo bado sio muitikiaji. Kwa sisi tunatoa pongezi kwa wale wote ambao wanahangaika na oi, watu, kuna watu wameguswa na wanafanya, wanachangia, wanapush, wanatupa support, oya wazee, tukahakikisheni mpaka tunafanikisha hili. Ukiwa hujaposti kitu anakukumbusha, oya posti, anakudm bra, posti kuhusu kampeni mwanangu mpaka tufanikiwe mwanangu. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni kitu ambacho kimewagusa watu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mwitikio unaendelea vizuri. Unaendelea vizuri. Labda tu hapa nilikuwa nimeshika hii simu, nilikuwa na, kwa sababu hizi namba za simu siwezi kuzikariri, nilikuwa nataka nikutajie namba za simu za yeah.
Tukumbushe.
Namba za utumiaji za uchangishaji, namba ya Tigo ni 0659 21 31 70. 0659 21 31 70. Namba ya Voda ni 0744 24 49 74. 0744 24 49 74, namba ya Voda. Namba ya Airtel ni 0684 357888, 0684 357888. Hizi namba zote jina linakuja Remi Benedicto Nguvu. Kwenye namba zote ni jina moja, Remi Benedicto Nguvu. Lakini ukiachana mbali na hiyo, pia kuna akaunti ya benki ya CRDB ambayo ni 0112069235300, na yenyewe jina litakuja hivyo hivyo, Remi Benedicto Nguvu. Hizi ndo namba za uchangishaji. Hatuna sisi kiwango. Ukichanga shilingi 200, 300, 500, 600, 800, 1000 ni wewe. Sisi tunapokea kila aina ya hela. Yeah.
Swali langu la mwisho kwako, umeishi na Roma kwa muda mrefu sasa hivi, ni miaka inaenda, ukiachilia mbali kujuana kama wasanii, lakini pia kuna kujuana kama kikazi na familia pia. Nitajie tabia tatu za Roma.
Hamna mtu Tanzania anayeongoza kuchati kama Roma. Hayupo, sije kumuona. Wewe kama una namba ya Roma, Roma ni yuko online muda wote ambao wewe unakuwa macho. Yaani muda ambao yuko macho hawezi kuacha kuwa online. Ni anachati yule jamaa, mimi sijai kuona. Muda wote yuko online. Hiyo ndio tabia yake moja, ni anachati. Yaani mimi yule simu yake sijui na magroup mangapi. Yaani jamaa anachati mzee. Anachat sana. Tabia ya pili, huwezi amini, ni niga moja mzinguaji sana. Mziki wake ule wa mambo sijui nini nini nini, yani hayuko hata hivyo. Ni niga mmoja humble, yani smart. Yani mimi namuitaga smart kwa sababu afanyagi vitu kwa kurupuka, ni mtu wa kuquestion, ana akili nyingi. Kwa hiyo ni mtu mmoja very funny. Yani ukiwa na Roma ni lazima mcheke, mfurahi, nini, hiyo tabia yake nampa. Lakini ambao tabia nyingine ambao watu hawajui kabisa kuhusu bwana Roma ni zile glasi anazoshikaga. Huwezi amini zile glasi zinakuwa zina juisi au maji tu.
Stamina.
Mbona hutaki sasa? Basi utakuwa unamjua kuliko mimi.
Ibidi nigune ese.
Zile glasi anazoshika Roma, kwanza hujastukia kila picha lazima iwe na glasi. Chunguza picha zote za Roma, lazima iwe na glasi. Zile glasi watu wanadhania labda anakunywa tungi. Zile glasi anakunywaga maji au juice. Yeah.
Bwana, shukuru sana kwa muda wako bro. Haina noma bro, nashukuru sana kwa muda wako. Endelea bwana kupeperusha bendera. Najua sasa hivi muziki kidogo wanaipa kutuwakilisha kimataifa imekuwa changamoto, lakini naamini kupitia Rostam kuna mengi tutayaona pia. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Endelea kusubscribe channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, napatikana kama Rick Media TZ. Big shout out kwa Shishi Food, lakini pia big shout out kwa Director Mo behind the camera.